Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 30 mpaka aya ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu kulikuwako na watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu kutoka miji yote, wakawatangulia kufika. Naye alipofika mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Msifu Yesu Kristo. Zangu najifunza kutoka katika somo la kwanza kutoka kwa Sulemani, kwamba kwenye maisha vipo vitu ambavyo ni vya thamani mbele ya Mwenyezi Mungu na ambavyo vyenyewe kwa uthamani wake hutengeneza vitu vingine. Ikiwa katika somo hapa Sulemani anaenda kumtolea Mungu sadaka, anaenda kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kumuomba. Anamuomba tu amuongoze katika kazi yake ya ufalme aliyokabidhiwa, na Mungu anamwambia aombe analolitaka, aombe analolitaka. Na huyu ukizingatia ni mfalme, alafu amezungukwa na maadui. Ingekuwa wewe au mimi, kila